Klabu ya Simba ni kama iliamua kuonesha hasira zake na kuzitumia dhidi ya klabu ya Mtibwa Sugar ya mkoa wa Morogoro siku ya jana katika mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara mara baada ya Simba kuwa imepata ushindi wa bao 5-0 dhidi ya klabu hiyo. Alikuwa ni Mzamiru Yassin katika dakika 38 akiipatia Simba bao la kuongoza. Wakati huo Osman Sako dakika 48, lakini pia dakika za nyongeza huko akiipatia Simba mabao mengine mawili ya kuendelea kuongoza, lakini pia Okra dakika 63 pamoja na Firi dakika ya 72. Kwa matokeo hayo sasa ikawafanya Simba kuwa wameibuka na ushindi wa mabao hayo 5-0. Siku ya jana pia kulishuhudiwa kadi mbili nyekundu ambazo ziliwahusu wachezaji wa Mtibwa Sukari ambao wao walipewa na mwamuzi katika kile ambacho refari wa mchezo huo wa siku ya jana alikitafsiri kuwa walikuwa wamefanya madhambi ambayo pengine labda ilikuwa ni ya hatari zaidi na maneno mengine pia kuchukiza, na ndipo ambapo yeye alipoamua kutoa umeme huo wa kadi hizo mbili nyekundu. Kocha wa klabu ya Simba wanamuita Guardiola mnene huyu Juma Mgunda awali alisema kuwa wachezaji wake walikuwa na uchovu, lakini pia walikuwa tayari wamekwisha kufanya recovery, wenyewe wanaita hivyo, na walikuwa tayari kwa mchezo na walikuwa wamejiandaa kupata ushindi, na ndicho ambacho kimetokea. Msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ali yeye kwa upande wake anasema Simba kufungwa ni tukio na kwamba halitokei mara zote, kwa hivyo mashabiki wa Simba wasiwe na wasiwasi wowote ule. Lakini pia kwa upande wa watani wao sasa klabu ya Yanga, wao mara baada ya mechi hiyo kuwa imemalizika katika siku ya jana, nimepita katika ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram wa kwake Ali Kamwe, yeye akawa ameandika kuwa wakishinda kama wamefungwa, wakifungwa kama wamefungwa, Kolo bin Donga unbeaten one, akiwatania klabu ya Simba kwamba na wao sasa wameanza kupata mechi ya kwanza ya unbeaten. Lakini pia wakati huo kabla ya posti hiyo alikuwa tayari ameposti picha nyingine ambayo inaonyesha msimamo wa ligi ambapo Yanga anaongoza akiwa na pointi 20, Simba nafasi ya pili akiwa na pointi 17, Namungo nafasi ya tatu pointi 15, Mtibwa Sukari nafasi ya 4 pointi 15, Azam nafasi ya 5 pointi 14, halafu mkiani kabisa ni Dodoma Jiji point 5, Polisi Tanzania point 5. Wao hao wanapishana kwa magoli tu ya kufunga na kufungwa. Yeye Ali Kamwe akawa ameandika inaumaga hiyo, halafu akaweka emoji za kucheka. Ni katika kile ambacho ameendelea kuwatania klabu ya Simba. Kwa hivyo hicho ndicho ambacho kimetokea katika siku ya jana. Una mtazamo wowote kuhusiana na kiwango cha Simba? Basi tupe mtazamo wako hapo chini kwa kucomment.